Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyina wa habibina wa shafiina yawma alqiyamati Muhammad sallallahu wasallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahum liyawmi ddin. Amma ba'd. Tunamshukuru Allah kutujalia kuwa pamoja leo katika kikao kifupi kama hiki, na lengo kubwa la kikao hiki ni dua, na kama tunavyotangulia kusema mara kwa mara kwamba dua ina nyenzo zake, si jambo la kukurupuka tu, bali inatakikana mtu ajitayarishe ikiwa anataka kumwomba Allah haja zake, kwa kutanguliza vitu ambavyo hivyo vitamkaribisha mja kwake yeye mwenyewe azza shanu, na kueleza shida zake kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha fabtaghu ilayhi alwasilata, mcheni Mwenyezi Mungu na mtafute kwake njia ya kujifikisha kwake. Kwa maana kwamba ukitaka kumwomba Allah kuna mambo ya kuyafanya ya kujikaribisha kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo ya kheri, mambo yote ya kheri natanguliza kuyafanya kwa ajili ya kujikaribisha na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala haja zako. Miongoni mwa mambo ya kheri kama vile swala na mengineyo, kwani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kana idha hazabahu amrun fazia ila swala, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akipatwa na jambo hukimbilia swala, kwa maana kwamba akiwa na haja basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hujikaribisha kwa Allah kwa kuswali. Kwa hiyo na sisi tunapokuwa na haja kama hivi tunatanguliza mambo ya kheri, kuswali swala za sunna muakada au ghair muakada au sunna za aina yote, lakini kwa lengo la kutaka kujikaribisha kwa Allah ili muombe Allah haja zako, na si swala tu, bali hata mambo mengineyo yote ya kheri kama vile kutoa sadaka, kusoma Qur'ani, kuleta adhkari, kumswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na hapo baada ya adhkari hizo ndipo wanapomwomba Allah azza shanu. Ndio hivyo inavyokusudiwa katika aya tuliyosoma hivi punde. Lakini kadhia hii kwa hakika ya kufanya wasila na kujikaribisha kwa Allah ni mambo ya siku nyingi sana. Hili ni jambo ambalo lina historia kubwa, lilikuwepo tokea wakati Nabii Allah ya Adam. Hapa nimechukua nikusanyieni kidogo aya hii ambayo ni ya 27 katika surati Al-Maida, watlu alaihim naba abnai adama idh qarraba qurbanan fatuqbila ahaduhuma walam yutaqabbal min al-akhar. Hawa ni watu wawili wanaozungumziwa katika Qur'ani hapa, wanaozungumziwa ni vijana wawili watoto wa Nabii Allah Adam alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam, ni Habil na Qabil. Alipopanga baba yao kwamba mmoja amuoe huyu na mwingine amuoe huyu, akatokea mmoja akakataa, yule aliyopangiwa kumwoa akakataa, na lazima kutaka kumwoa yule anayemtaka yeye. Kwa hiyo aya hii hapa ambayo imesoma hivi sasa hivi ina mambo kama matano ambayo nimeyakusanya hapa, nitayataja. Kwanza hapa ipo tawassul. Maana yake baada ya kubishana kama hivi, Nabii Allah Adam akaambia wanaye, basi jikaribisheni kwa Allah kwa jambo lolote la kheri na ufumbuzi utakuja kutoka kwake mwenyewe. Kwa hiyo yule mmoja alikuwa yeye ni mfugaji mzuri, akajitanguliza kwa sadaka nzuri ya mnyama, na mwingine alikuwa ni mkulima akajikaribisha kwa Allah. Kwa nini? Kwa mazao, lakini mazao dhaifu tu. Allah subhanahu wa ta'ala akatakabali yule mmoja aliyokuwa amejikaribisha kwa yule mnyama mzuri. Huyu mwingine akapata ghadhabu, akakasirika, kwa nini wewe yani tawassuli yako au qurbani yako imekubaliwa, mimi haikubaliwa. Kwa hiyo ikatokea chuki mpaka mwisho mmoja akamuua mwenziwe. Hii tunaita mada case kwa lugha za kisasa. Kwa hiyo hapa kuna mazingatio kuona tawassuli ilianza siku nyingi, lakini pia kuna mazingatio mengine. Kuna kitu ikhlas, ni lazima unapofanya tawassuli, unapofanya jambo la kheri lile, usafishe nafsi yako, usafishe nia yako, iwe unakusudia, unamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, na lengo lako liwe ni zuri. Usiwe unatoa jambo kwa ajili ya ria, ukatoa sadaka zako kwa ajili ya ria, ukaswali sana swala za sunna kwa ajili ya ria, au kusoma Qurani sana kwa ajili ya ria, alafu hapo hapo kumbe una haja zako nyingine. Ah, hilo halitawezekana. Kwa hiyo hapo ikhlasi ndio unaona kijana yule alipoambiwa jikaribishe kwa Allah, mwenzake kajikaribisha kwa mnyama mzuri tu kwa ikhlasi, yeye akapuuza, akaona jambo la kujiondoa na dhima tu, kana kwamba alikuwa hana imani na baba yake. Alipoamua akaona kwamba huu ni utashi wake tu baba kunyima mke mimi nimtakaye. Jingine tumesema ambalo ni la tatu ni hapa vile vile tunachukua mafunzo kwamba tangu zamani utamaduni sahihi wa Waislamu tangu zamani kwamba kijana akiwa mkubwa basi wazazi humtafutia, akishakuwa mkubwa kiasi wa umri wa kuoa, wazazi humtafutia mke, lakini wazazi ndio wanaotafuta mke, sio kijana. Kijana mdogo na umri miaka 25 akatafutia mke, atamtafuta mke wa aina gani? Atakurupuka tu. Lakini hapa mzazi ndio ambaye kwamba ana haki kumtafutia mke mwanawe, kumtafutia mwanawe mke ambaye atafanana na yeye. Hapa utaona kwamba huyu mmoja kapinga amri ya babake, akataka apewe mke huyu amtakaye yeye, hatimaye tena akamkosa na akamua mwenziwe. Haya yote katika mazingatio ya sura hii tuliyoitaja sasa hivi, na kuna jingine pia ambalo la nne, taatul walidain. Taatul walidain, tunaona hapa kwamba taa ya wazazi wawili muhimu sana. Baba aliposema kwamba wewe utaoa huyu, ilikuwa wajibu wake yeye afuate amri ya baba tu, lakini alipoasi ile maasi yale maasi aliyofanya yamempelekea babaya mpaka mwisho akafanya maada kesi ya kumuua ndugu yake. La tano ambalo la mwisho zaidi hili ndio kubwa zaidi ni hasadi. Hapa inaonyesha kwamba hasadi kumbe ilianza siku nyingi sana, mtu kumfanyia hasadi hata ndugu yake. Hata kuna hasadi, maana yake ni kwamba kuna neno hasadi na ghibta. Ghibta maana yake ni jambo zuri uliona kwa mwenzio ukapenda na wewe upate kama lile, lakini huna nia mbaya. Hiyo ni hilo si jambo baya katika Uislamu, lakini jambo baya ni hasadi. Hasadi ni kwamba lile jambo analo mwenzio, wewe ukahuridhika kuwa nalo yeye, unataka Allah mnyang'anya yeye akupe wewe, upate wewe yale mazuri, yeye mwenzio akose. Na hii ndio hatari kubwa sana, na hii ndio kosa tulilonalo leo sisi katika ulimwengu wetu huu, mpaka watu wanauana, wananyang'anyana madaraka kutokana na hasadi tu, kuona kwamba kwa nini yeye apate kitu kadhaa mimi nikose? Kwa hiyo nimnyang'anye yeye nipate mimi. Kwa hiyo hasadi imeanza siku nyingi toka wakati huo Nabii Allah Adam katika kisa hichi cha watoto wake wawili. Haya tumeyatoa tu kwa ufupi kwa wanafunzi wetu hapa tulionao, kama ni mazingatiwa na wao waweze kuyatumia na wao katika maisha yao yaliyo duniani ili wanufaike nayo kesho akhera. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba ahitimisha mali yetu hii kwa wema, na vile vile yote tuliyoyafanya katika ibada, katika tawasul hapa, Allah subhanahu wa ta'ala akubalie toa zetu na atukidhie haja zetu na aendelee kuwa radhi na sisi mpaka tuingie peponi, tuwe pamoja na Bwana Mtume swalla salam katika pepo yake. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa shukran.